Kwenye mji wa Tunduma kama ambavyo anawawakilisha Rais Magufuli. Hakuna mbunge mwingine zaidi ya Mwakajoka. Mtakaa huko mtadanganyana kwamba hamwezi kumsikiliza Mwakajoka, mtake msitake, ndiye mbunge wa Tunduma. Kama ambavyo rais wa nchi ni Magufuli, utake usitake atakuwa Rais Magufuli. Na madiwani ndio hawa. Sasa acheni siasa za kitoto, mnafika huko mnazuiana, unasema siwezi kwenda kumsikiliza Mwakajoka, unapoteza muda.
Mwambie baba.
Huyu ndiye mbunge ambaye anatakiwa ajieleze kwenu, baadaye mumuhoji, mumuulize maswali, mseme hiki sicho ambacho tulikutuma kwa sababu mmemwajiri nyie. Lakini leo mmekaa Tunduma mnadanganyana, mnashangilia bendera za vyama vyenu na viongozi wanawadanganya. Lazima tufike mahala tufanye siasa ambazo hata mtu mwingine akitusikiliza anajua hapa wamekaa watu wenye akili timamu.
Ongea baba, ongea.
Sio tunafika mara tunaongea mambo ya kijingajinga. Mimi siwezi kwenda kumsikiliza Mwakajoka, Mwakajoka sijui nini na nini. Mwakajoka ndiye mbunge, ulale uamke, ndiye mwenye jimbo la Tunduma. Na Tunduma yetu na Tanzania yetu, tunachokifanya ni kuzungumza namna ya kuijenga Tanzania na Tunduma, sio vinginevyo. Na nchi hii nawaomba viongozi wote ambao wengi wenu mmetumwa kupambana na Chadema, mnapoteza muda wa kuleta maendeleo kwenye nchi. Chadema ni chama cha Watanzania, Watanzania wamekipenda, mtake msitake watakichagua. Maana mnakaa vikao vya usiku, tukakamate yule diwani, tukamate mwenyekiti, tumuweke ndani, mtatukamata, watachaguliwa wengine. Nchi ya Tanzania ni yetu, na wala hatutaki kuishi kwa vitisho, wala asiweko mtu anayeiona Tanzania ni mali yake, ni mali ya Watanzania wote. Hatuwezi kufika mara kwenye nchi tunatishana. Yaani mwingine akiamka anasema mtoto wako akipata mimba baba na mama ndani. Mwingine kwenye magari msiongelee siasa, kwenye mitandao msiongee siasa. We nani? We nani? Nchi ni mali ya Watanzania. Hakuna ambaye alijua atazaliwa Tanzania. Kama tumezaliwa Tanzania, utuache tuizungumzie nchi yetu. Waheshimiwa madiwani pamoja na mbunge, sisi hatujawatuma kwenda halmashauri kugombana na mtu wala kugombana na serikali. Tumewatuma mkapange mipango ya maendeleo kwenye mji wa Tunduma. Na kama kuna watu wameletwa kuja kututisha, hatuogopi mapembe wala bunduki. Na hicho chama nilishawaambia kimekufa, hamwezi kufufua maiti hiyo, kazi ni ya Mungu. Na nataka niwaambie Watanzania, leo nimesema nataka niongee ukweli kidogo. Na wako watu hata Rais Magufuli asipokuwa makini, ndani ya Chama cha Mapinduzi wako watu jina la Magufuli wanalitumia vibaya. Na jambo hili rais alijui. Kama mko waandishi wa habari hapa, naomba mnukuu vizuri haya. Jina la Magufuli wana CCM wanalitumia vibaya, ni vibaka na majambazi. Wameanza kulitumia jina la Magufuli vibaya. Wanakwenda huko wanawakamata wafanyabiashara, wanasema wewe tumesikia unawasaidia Chadema. Chadema inaendelea kwa sababu ya hela zako. Sasa taarifa tumepokea kutoka juu, utafilisiwa sasa hivi mali yako. Si unaujua utawala huu? Unaona wanavyowatishia watu. Wanasema si unaujua utawala wa Magufuli? Kama utaendelea na hii tabia sasa hivi utafilisiwa mali. Sasa kama unataka tupe kidogo, alafu tumwambie kule kwamba huna matatizo. Wafanyabiashara wameibiwa kwa sababu ya kutumia jina la Rais Magufuli. Wana CCM vibaya. Wana CCM ni waizi na Rais Magufuli hawafuatilie. Jina la rais linachafuka, wako wana CCM wabaya wanalitumia vibaya jina la rais.
Waambie baba, waambie.
Wanataka kututisha kutumia jina la Magufuli. Magufuli hana matatizo, ni vibaka walioko huku chini.
Yaani tuko kamili gado.
Wana Tunduma, naomba na Watanzania mnaonisikia, nchi hii inahitaji kuwa na watu wenye akili timamu. Nchi hii inahitaji kuwa na watu wenye uwezo wa kupambanua siasa. Leo hii mimi nataka wana CCM kuwasema madiwani wa Chadema kama wamefanya vibaya. Wana CCM ni haki yenu. Kama hawa madiwani wanaharibu, wasemeni na sisi tusikie, kwa sababu tunachokitaka wafanye shughuli za maendeleo. Kama mumeona wanaharibu, wana CCM tuambieni, mlichagua Chadema na sasa wanaharibu. Utaratibu wa kawaida, mtu yoyote kama uko ofisini umefanya uharibifu, wanakuondoa ili uchunguzi ufuate, waone pale ambapo ulikuwa ni kweli ulikuwa unafanya mazuri. Sasa hawa madiwani wameondolewa mwaka mzima, uchunguzi umepatikana mpaka wanarudishwa. Leo hakuna wenye kesi ya wizi. Wanatunduma, hamuulizi haya mambo. Mlipaswa sasa kuuliza kwamba hawa madiwani wakati wako pale miaka mitatu au miwili na kitu wamefanya uharibifu gani? Mtu anasema tu walitamka kauli kuondoa ushirikiano. Sema waliiba nini? Walisema kuondoa ushirikiano. Kuondoa ushirikiano ni lugha gani? Kama una akili timamu. Alafu wale wale waliotutukana wakasema hawa wana Tunduma Chadema walisema watawaletea mawe, wakawachagulia mawe. Haya, tukaanza kutukana eti sisi tulichagua madiwani mawe. Mawe yale yale wamenunua. Wamenunua mawe yale yale. Saizi ndio yenye thamani, gari lolote wakipanda wanapakia mawe mbele. Msafara ukiwa na magari 8 wameweka mawe mbele. Walisema Chadema imeleta mawe. Haya, sasa kumbe mawe yana thamani. Sisi kumbe ni mafundi wa kuchonga mawe. Wakasema kuna uchaguzi kwenye kata zile ambazo tumenunua mawe, si Chadema tukasema sawa, si tukachonga mawe mengine. Tukasema sasa tunataka tupambanishe ya zamani na mapya, tuyalete sokoni. Sisi si mafundi wa kuchonga mawe, tukachonga mengine. Mimi nilikuwa jiwe mojawapo. Alafu alo, Chadema ni mafundi, wakachonga jiwe lingine Majengo, wakasema hili tunalipeleka mnadani tupambanishe na jiwe la zamani. La zamani likaingia Njoro. Sisi si mawe. Sasa unayakimbia mawe tena? Njoge mlipigwa uwanjani. Sasa nataka kutoa tahadhari. Huu mchezo wameucheza tukaukubali. Alo, huu mchezo wakija kuurudia 2020 ni hatari kuliko mtu anavyofikiri. Hatutakubaliana na ujinga huo. Hatutakubaliana na ujinga huo. Walisababisha wazee tumefanya mazoezi ambayo hatukuwahi kufanya. Nilijump wazee. Ile ilikuwa mbaya ile, nilizingirwa. Nikasema hapa siwezi kuchukuliwa kifara hapa. Nikajipindua. Upande wa pili nduki. Yumo humu ndani yumo, kumbe nimetembea mzee. Alafu walivyojua kwamba mimi ni fundi, wakati wanapambana na vijana wangu wakapoteza kofia ya polisi. Wakaanza kunitafuta, mheshimiwa, kofia, kofia. Kofia mimi sipo Tunduma, mmenikimbiza. Akasema hata kama uko Tunduma tunaomba kofia. Nikamwambia sasa tulieni hapo hapo, kofia naleta. Nikiwa mbali mafichoni huko nikawaambia vijana wapelekeni kofia pale, hakuna shida. Wakaipokea kofia nikiwa mafichoni mzee mzima. Sisi tuko mbali ya wanavyofikiri. Tunafanya siasa zilizoenda shule. Sisi hatuna tatizo na nchi yetu, na viongozi wa nchi tunawaheshimu. Wala hatuna mpango wa kuleta vurugu kwenye nchi yetu, kwani sisi tutaenda wapi? Sisi si Watanzania? Alafu nchi ikiharibika tutaenda wapi?
Sasa kuna mtu anadanganya watu, anasema Chadema wanataka kuleta vurugu, alafu tuanze kukimbia. Siku ngapi tu zile nilikuwa mafichoni, ilikuwa shida. Hatutaki fujo kwenye taifa hili, isipokuwa tutakachosimama nacho, kukosoa tutakosoa, kupongeza tutapongeza. Hatutaki kutishwa kwamba eti kiongozi akikosea wanasema usimseme, kama hataki tumseme.